Makali ya COVID-19 yameathiri kituo cha kuwashughulikia wazee cha Little Sisters mtaani Kasarani hapa jijini Nairobi. Wahisani wengi wamejiondoa wakisema kwamba wameathirika pia, huku kampuni ya Kenya Power ikikata nguvu za umeme na kuwaacha wakongwe hao gizani. Steve Shitera na maelezo zaidi.
Nguvu za umeme hutegemewa na wengi maishani. Kwa wazee hawa katika nyumba ya wazee mtaani Kasarani, huduma hizo husaidia katika upishi, kuosha nguo zao na kupasha vyumba vyao joto. Muhisani amekuwa akilipia gharama hiyo kwa muda wa miaka 10 iliyopita, lakini kutokana na chimbuko la virusi vya korona, mapato yake yamedidimia na kwa hivyo ameshindwa.
We don't really have electricity because it has been cut off by the Kenya Power because we have not been able to pay the bill.
Na sasa wazee hawa wamekosa huduma hizo muhimu, tena msimu wa baridi shadidi. Na ifikapo macheo wanatoa shukurani zao kwa Mola kwa kuwaangazia jua ambalo sasa ndilo tegemeo la kupata joto. Na kwamba hayo yasitoshe,
And we go collecting, whether it's foodstuffs or it's money, we go asking people to help us to take care of the elderly. And most of the companies have gone very low and others have closed down.
We found that those who have been supporting them are affected by the COVID. The little that we have, which is a little surplus from what we are serving our members with, is what we decided to bring.
We also appeal to the government to make sure that these old people, they are given medications for free, because we know people who are above 55 are supposed to be given, I think, 2,000 shillings per month.
Na kwa wahisani ambao bado wanajikakamua kuwapa kidogo walichonacho, wanafanya hivyo kwa kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, kwani wazee hawa ni miongoni mwa makundi ya watu walio katika hatari.
Especially people coming from out, you don't know where you're passed and how it is, I mean, disease is spread. So we'll have to be careful.
Ndio maisha mapya haya yaliyoletwa na virusi vya korona, kwamba hakuna kutangamana na vimeathiri wengi kiuchumi. Na dua la nyumba ya wazee ni kwamba baada ya dhiki iliyosababishwa na maradhi haya ya COVID-19 kutakuwa na faraja mwisho wa siku. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Kasarani, kaunti ya Nairobi.